Baada ya KILLY pamoja na CHEED kujitangaza kwamba wameondoka Kings Music, unafahamu list ya wasanii ambao wamebakia pale Kings ni Tommy Flavour ambaye juzi juzi tumefanya naye interview, lakini Abdu Kiba pamoja na K2ga ni wasanii watatu pekee ambao wamesalia Kings Music.
K2ga.
Sasa K2ga amefanyiwa mahojiano na kituo cha TVE ambapo aliulizwa vile vile kama itakuja kutokea siku na yeye atakuja kuondoka Kings Music.
Yeah.
Na kwa kinachoonekana kwamba K2ga yupo kwa muda mrefu sana na ataendelea kusalia Kings Music kwa sababu majibu ambayo ameyajibu anasema kwamba, nitamnukuu by the way, kuna vitu bado navihitaji vingi sana na hata kama nikivipata mimi bado sana kutoka Kings Music, amesema K2ga, mwimbaji huyo ambaye anatamba na wimbo wake wa Hawataki.
Hana mpango.
Alipoulizwa alipokeaje taarifa za wenzake kujitoa Kings Music, alisema yes.
Ah.
Majibu yake yalikuwa walinifanyia kama surprise, hata nilivyoambiwa nilishtuka, nikauliza hii kitu ni kweli au anazingua, nikaja kuambiwa kuwa ni kweli. Hayo ni maneno ambayo K2ga ameongea wakati anafanyia mahojiano na kituo cha TVE.
Ah. Unajua hapo amesema kwamba yeye mwenyewe alikuwa hajui.
Yeah.
Ni kama surprise. Kwa hiyo wote umeona juzi ameongea na Tommy hapa, yeye pia anasema alikuwa haelewi, lakini nizungumzie ambacho amekisema yeye kwamba hana mpango wa kujitoa. Umeona, kwa sababu kuna vitu vingi anavitaka na hata akivipata hivyo vitu hawezi akajitoa katika lebo hiyo. Nadhani unajua kila mtu yuko na malengo yake. Umeona, kwa juzi tuliongea na KILLY, yeye ametoa sababu zake za kujitoa.
Yeah.
Kwa hiyo naamini yeye katika malengo yake mwenyewe ameamini kwamba katika safari yake ya muziki anaamini atafanikiwa kwa njia fulani. Kwa hiyo K2ga pia na yeye anaamini mafanikio yake ni kupitia Kings Music. Kwa hiyo kila mtu hasa kwa wasanii yuko na malengo yake, na K2ga anaamini kwamba pale ndio familia, umeona, ndio nyumbani. Kuna vitu vingi anavitaka, lakini pia hata akivipata hafikirii kufanyaje, kujitoa. Nadhani ni malengo ya msanii, na pengine anaona kwamba kila kitu anapata.
Yeah. Na K2ga ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wakifananishwa sana na ALIKIBA kwenye swala la uimbaji.
Yeah.
The way ambavyo na sound watu wengi wamekuwa wakisema kama ALIKIBA ALIKIBA. So unaona kabisa tu kuna love ile ambayo yeye mwenyewe anaonyesha nayo kwa Ali.
Yeah, kabisa, yeah.
Yeah, na mwenyewe anaonekana ana feel proud kuambiwa hivyo.
Ni kweli unajua ALIKIBA Tommy anamuita profesa
Anamuita profesa wa muziki.
wa muziki. Kwa hiyo kwa nini anamuita vile? Kuna sababu nyingi ambazo zinafanya Tommy amuite Ali vile. Umeona, kwanza kwa ukubwa wake katika muziki, umeona, ameanza muziki muda mrefu, muziki anaujua vile vile. Kwa hiyo ni msanii ambaye ana heshima kubwa hapa Tanzania.
Yeah.
Kwa hiyo kufananishwa na mtu kama huyo, umeona, kwako nadhani hakuna ambaye anaweza akakataa. Umeona, kwake anajisikia furaha. Kwa hiyo naona kabisa hiyo ambayo mashabiki wanakuwa wanafananisha K2ga na ALIKIBA, kwake K2ga ni kama ni furaha. Na baada ya CHEED na KILLY kutangaza kujitoa, ukipitia katika page ya K2ga ilikuwa mashabiki wengi wanamsii na yeye asije akatoka. Umeona? Kwa hiyo nadhani kuna vitu vingi, kwanza ule upendo ambao mashabiki walikuwa wakimuonyesha kipindi CHEED na KILLY wametangaza kujitoa, alifahamu kabisa kwamba anapendwa. Umeona? Kwanza ukiacha vyote napendwa na hii timu. Kwa hiyo niende wapi sasa?
Yeah.
Kwa hiyo ni sababu zake za msingi na anaamini mafanikio yake yako pale.
Sawa, una mtazamo gani ama unafikiri ni kitu gani ambacho unaweza kumwambia K2ga? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.